Jua leo Roho Mtakatifu amekubali maombi yetu. Nitakapomaliza maombi haya utashangaa kuna maeneo kadha wa kadha kwenye nchi yetu ya Tanzania lazima kuna mvua itanyesha. Yaani kuna mvua tu itanyesha, ishara ya kwamba Roho Mtakatifu amepokea maombi yetu. Hata matone machache, hali ya hewa, giza yani nuru itafunga na jua litafunga kwa masaa kadhaa, kama wakati wa Yesu. Yale majira ya saa 9 giza litafunga, mwanga utafunga, jua litafunga, kwa ishara kwamba Roho Mtakatifu ametusamehe na huzuni imeondoka. Na baada ya saa 9 ikivuka madakika kadhaa, saa 9 kuelekea saa 10, jua litarudi na hali ya hewa itarudi kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unasikia sauti anasema Roho Mtakatifu atakuwa ameshuka kubeba dhambi zetu kama wakati wa Yesu. Yesu ambavyo alilia mtini na giza likatanda saa 9, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza likatanda, na ilipofika majira ya saa 9 nuru ikaangaza kuanzia saa 9 na kuendelea. Kwa hiyo kuna ishara zitatokea maeneo kadha wa kadha baada ya maombi haya ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana mule hai, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi na najua kabisa nimetenda dhambi nyingi mbele zako, sheria zako. Mungu, ninakusihi, ninakuja machoni pako Mungu, na watu wangu na watu wangu wote ulimwenguni ambao wamekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya machukizo mbele za macho yako. Usamehe na usikie kutoka mbinguni. Urehemu Bwana, ugairi maovu yetu, maana tumehuzunisha Roho wako Mtakatifu na amegeuka kupigana nasi. Mungu mwenye nguvu, ninakusihi, achilia damu yako e Bwana, achilia damu yako Bwana, achilia damu yako Bwana, ikatakase, maana tumehuzunisha Roho wako Mtakatifu ndani yetu. Amenyamaza, amegeuka kupigana nasi. Tumemwasi Roho Mtakatifu, tumegeuka tukijua tukitenda yale yasiyofaa mbele zako. Kubali maombi yetu Baba, kubali maombi yetu, kubali maombi yetu, kubali maombi yetu Bwana, kubali maombi yetu Bwana. Oh, Yesu. Mbona nimshukuru sana Roho Mtakatifu kwa kurudi ndani ya kanisa letu na kurudi ndani yetu. Lakini hapa tumeona shuhuda tayari, watu wanashuhudia. Niliposema wakati tunaomba maombi ya Roho Mtakatifu, nikasema watu wataona mahali maeneo mbalimbali hapa Tanzania na wengine nchi ya Tanzania na hapa Dar es Salaam, mvua inanyesha hapa, mvua inanyesha. Yani baada ya hayo maombi mvua inanyesha. Kitu cha ajabu sana kimetokea. Wakati ninaomba na wakati naendelea, mvua ilianza kunyesha na bado inaendelea, ndio inaelekea ukingoni. Mvua inanyesha, imenyesha mvua ya ajabu sana ambayo haikuwa na wingu la mvua wala kitu chochote. Lakini cha ajabu, kama unavyoweza kuona kwenye skrini yako hapo, unaona mvua inanyesha. Hii ni tukio linaloendelea hapa kanisani wakati huu, mvua inanyesha. Unaweza ukaona kwenye skrini yako hapo mvua inanyesha. Ni kitu cha ajabu sana, na hiki kitu kimetokea baada ya kuwa tunaomba kwa mzigo kwa habari ya kuitambua nafasi ya Roho Mtakatifu kwamba yeye afanye miujiza. Unaona kabisa anga, giza limetanda kabisa, na hapo watu wa media wanakuletea live kutoka hapa kanisani kinachoendelea. Mvua kubwa, mvua kabisa inanyesha, wala hakuna wingu, alikuwepo wingu, ilikuwa ni jua tu, lakini ghafla wingu lilifunga na mvua ikanyesha. Na nilisema majira ya kuelekea saa 9, na itakapofika kwenye saa 9 kamili mvua itakatika na jua litaanza upya, mwanga nuru itarudi, giza litaondoka, alafu nuru itarudi. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini watu wengine wanashuhudia kutoka kule maeneo mbalimbali, kama Grace Twatema kule Kahama, anasema na penyewe Kahama ghafla giza limetanda, limefunga. Nadhani na kwenyewe mvua, wingu limetanda.
Na neno ambalo Baba umelisema na ambalo umelinena kwamba Roho Mtakatifu ataridhia na mvua itanyesha. Huku kwetu sasa hii mvua inanyesha. Tumemaliza tu maombi, tulipomaliza tu maombi na baada kama dakika 5 mvua imeanza kunyesha, na hali ni kama hii mnavyoiona. Watu wa Omega na washirika wote wa Omega, ninaachilia ninathibitisha neno la Baba la aliyolinena kwamba Roho Mtakatifu atatukubali na ataridhia na atatusamehe na mvua itanyesha, na hali ndio hii kama mnavyoiona. Yote ni uweza na ukuu wa Mungu, na kwamba Roho Mtakatifu ametusamehe na ameturehemu. Katika jina la Yesu, upako wa leo kosi na iwe nuru kwetu wana wa Omega na washirika wote wa Omega na kwa Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Na watu wengine wako Dar es Salaam, maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Tegeta, Mbezi, Boko, Bunju. Watu wanasema ghafla giza limetanda na wengine mvua imenyesha, lakini wengine wako Mbeya. Mbeya mvua imenyesha sasa hivi, inanyesha mvua Mbeya. Watu kutoka Mbeya, ngoja niingie kwenye mtandao hapa kwenye YouTube. Wale mlioko huko maeneo mbalimbali unaweza ukatuma message sasa hapa kutuambia huko, kama hata imekatika unaweza ukatuambia kwa ajili ya utukufu kwa Mungu wetu. Kuna watu hapa wanasema amen, amen. Anasema huyu asante kwa ufafanuzi wa neno la Mungu, amina. Naomba wale ambao mvua inanyesha, anasema ni Mungu ni mwema, amina. Mvua inanyesha Masaki. Tunaona Masaki mvua inanyesha, watu walioko Masaki kule wanasema mvua na wao inanyesha kule Masaki. Na hapa kanisani mvua ilinyesha na ghafla sasa hivi dakika chache ninamaliza maombi, jua limewaka. Jua limewaka kabisa. Inua tu imani yako, angalia jua linawaka haka kanisani. Angalia kwenye skrini yako tu, unaweza ukaona kitu cha ajabu sana. Yaani ghafla jua limewaka. Yaani asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Ninakushukuru, asante kwa namna ya ajabu unavyoheshimu maneno ya mtumishi wako na kuyatenda na kuyadhihirisha. Mimi ni nani Roho Mtakatifu? Hata ninene tu kwa utakatifu gani nilionao, hata ninene tu udhihirishe kwa wakati huo huo, kwa nafsi ile ile. Mimi ni nani? Oh Yesu, ninakushukuru. Angalia kitu cha ajabu kinachotokea. Angalia kitu cha ajabu, mwanga kabisa, jua mpaka vivuli, mpaka vivuli vya watu, namna ya ajabu kabisa. Mungu tunakushukuru. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Angalia hapo jua, unaweza ukaona jua linawaka, mwanga, jua linawaka mwanga kabisa. Kwa hiyo mshukuru Mungu kabisa kwa matendo makuu. Mshukuru Mungu. Baba, asante na kushukuru. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kusikia maombi yetu. Umetenda zaidi ya akili na fahamu zetu, umetenda zaidi ya fahamu zetu. Baba, tunakusifu jina lako na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.